Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.
Mungu akifanya mabadiliko. Ninataka niseme neno hili likufae. Yeyote aliyefanya vitu vyovyote vya uasi kwako, aliyebeba maagano, aliyebeba maneno, aliyebeba vitu vya kishirikina akaviunganisha na maisha yako na nafsi yako, ni wiki ya yeye kupata mapigo. Ndio, ndio. Na wewe ninaona unatoka ulipokuwa. Ninaona kila kilichokuwa kimefichwa kinatoka, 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 kinatoka ndani ya mwili. Nataka niseme ni mapigo. Wakati wewe unafunguliwa, yeye ndiye anapigwa. Wakati wewe unafunguliwa, yeye ndiye anaenda kupokea hayo mateso. Wakati vitu vinahama, nataka nivihamishe kutoka kwako. Yeye ndiye aliyevituma vikae kwako. Ametuma roho ya mikosi, ametuma shambulizi, ameharibu maono yako, ameharibu kazi zako, ameharibu mipango yako, ameharibu ndoa yako, ameharibu watoto wako, ameharibu uzao wako, ameharibu. Mama Irene, umesimama na huyo, msaidie inue mikono, funge macho. Maana yake vitoke kwako, yeye aliyetuma virudi kwake kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wanajua hiki kifanyikeje na kiende wapi saa hii ghafla. Maana ninaona wengi, nataka nihamishe vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya mtu huyu au watu wao. Tumbo lako limefungwa na watu fulani, hiyo roho itoke kwako iende kwao. No. Naomba utulivu wote. Hitaji kuvuka sio hali ya kawaida. Soma Biblia itakuelewesha. Kuna watu wana mizigo, wana mateso, wana mapito na hawaelewi. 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 Sasa nimesema wakati wewe unahamisha, yani Roho wa Mungu anahamisha hayo mateso kwenda kwa watu. Watu waliokuwa wao ndio wanataka iwe kwako, waliotumia gharama, waliokutesa kwa kila namna. Nataka niseme kuna vitu vimepandwa, vimekusudiwa, vimetengenezwa. Ni wakati wa hivi vitu kukuachia. Viachie nyumba yako, viachie maisha yako. Sina kitu kingine cha kusema zaidi ya kuona mabadiliko ya ukombozi wako. Nataka nianze kufukuza. Ana heri yule ambaye vinatoka kwake. Nataka vitoke kwako viende kwa yeye aliyevigharamikia. Vitoke kwako viende kwa yeye aliyevigharamikia.
Nataka vitoke kwako viende kwa yeye aliyegharamikia kufunga maisha ya mume wako, aliyegharamikia kufunga ndoa yako, aliyegharamikia kuharibu uchumi wake, aliyegharamikia kukurudisha nyuma, aliyegharamikia kukufanya wewe uwe mtu ambaye anabeba mandoto, aliyegharamikia ulikuwa unafanya kazi unaona faida sasa hupati, aliyegharamikia unaona vitu haviendi sawa sawa, aliyegharamikia jina lako kuchafuliwa, aliyegharamikia thamani yako kurudishwa nyuma, aliyegharamikia mikataba ya mashetani, aliyegharamikia. Nataka niseme, nataka jiulize swali kwamba kwa nini mimi bado sai? Wakati wewe unamuomba Mungu, kwa nini wanajishughulisha na maisha shetani yapandwe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ninaona Mungu anakupa majukumu ya kuikomboa familia yako. Naona Mungu anakupa majukumu ya kufanya mabadiliko kwenye historia yako. Naona Mungu anakupa majukumu ya kukuvusha kwenye mambo yako. Naona kuna kitu kinatoka, na ninaona baba mmoja, naona kwa baba mmoja leo kuna kitu kinafyatuka kwenye historia yake. Ninaona kuna kitu kinang'oka kwake. Yeah. Yeah. Yes. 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 Ile nguvu inaenda kukaa kwenye himaya yako, inaenda kukaa. Maana nina muda wa kwenda kufyatua huo mtego, na kwenda kufyatua huo mtego waliokutegea wewe. Huo mtego waliokutegea wewe ndio ukawanase wenyewe. Huo mtego waliokutegea wewe ndio ukawakamate wenyewe. Ukamkamate yeye, ukamkamate yeye na familia yake, ukamkamate yeye na uzao wake, ukamkamate yeye na wanachama wenzake. Huo mtego, huo mtego, kuna kitu ni lazima kilipuke, na mimi sitaacha mpaka nione kimelipuka. Mpaka nione kimelipuka ndio namaliza hii kazi. Kuna kitu kinamwachia mtu. Ni mapepo, ni majini, ni uchawi, ni mizimu, ni maagano yaliyotengenezwa ukategewa wewe, wakakutegea ili upaniki, ili uwe mkali, au ili uwetokee nini, wakushike au wafanyeje, kila namna ya mtego iliyotegwa. Na ninaiona nguvu isiyo ya kawaida, nguvu isiyo ya kawaida, nguvu isiyo ya kawaida. Yes. Wanakuita kwa jina lako. Wanataka utokee kwenye maeneo yao. Wanataka utokee kwenye maeneo yao. Yeah. Yeah. Wanataka utokee kwenye maeneo yao. Wanataka utokee kwenye himaya yao. Nataka mipango yako ikakamatwe. Zako zinawafanya wachukie, wanaingia mpaka gharama kwa ajili ya hatua zako, wahakikisha wanaweka chini maisha yako. Nasikia sauti inaniambia ua wa moto unashuka kuikata kamba ya inashuka.
Yes. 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 Nasikia kukwambia wote ambao majina yao yanaanza na herufi inaitwa inaanza na A, naomba niwaombee hapa mbele. Majina yanayoanza na herufi inayoanza na A, njoo mbele. Wakati wengine umesimama tu hapo, wewe simama tu hapo. Inua mkono. Nataka nikwambie kuna kitu ambacho tunatakiwa kukirudisha. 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 Sio sehemu yako wewe. Sio sehemu yako wewe. Chochote kilichofanywa kimrudie. Aha. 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 Yes. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh. Roho iliyofika, roho iliyofichwa, roho iliyofama. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba unayeishi, Baba unayejibu maombi ya watu wako, Baba unayekomboa maisha yao, Baba unayegusa falme ya maisha yao, vitu vyote ndani ya miili yao viachie. Agano lolote lililofungwa kwao liachie. Na amuru mwili wako sahihi uanze kupokea kitu tofauti na hivi vilivyokaa ndani ya mwili wako. Mzigo uliobeba ndani ya kichwa chako, tumbo lako, shingo lako, kila mahali, iachie, iachie, iachie. Zuia wewe, unapaka aende wapi? Yes. Mapepo, mapepo, mapepo nyie mnayetaka huyu mtu awe mtu wa kuchekwa na kudharauliwa na kila mtu na kumtupia kitu ambacho kinamfanya thamani yake iendelee kuharibika. Ninyi mapepo, mapepo ninyi sita, ninyi mapepo mliokaa, mliotengeneza mkataba, sasa na utupa moto kwenu kuanzia sasa. 1, 2, toka! Yes. Yes. Ndio. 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 Kuna jambo. Inua mikono yako. Inua mikono hapo. Naja. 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 Kwa jina la Yesu. Na amekuja na huyu. 2, 3. Yes. Ndio, ndio, ndio. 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 Achia maisha yake. Ndio. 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 Yes. Yes. Lipuka. Lipuka mwachie. Lipuka mwachie. Mwachieni. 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 Mwachieni.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Mzigo ambao anabeba sio saizi yake. Hivyo. Moja. Ndio. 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 Yes. Juu yake. Na uwezo wako juu yake. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba niombee watu majina yanaanza na C. Niombee jina linaanza na C. Njoo nikuombee. Yoyote iliyoko kwako na inayotafuta kutengeneza msingi wa mateso ya maisha yako, ninaiadhibu. Naiadhibu roho yoyote, roho yoyote. Na sasa isikae kwako, isikae kwako. Nataka ichomoke sahi. Ndio, tetemeko lianze sahi, mkataba uishe sahi. Ndio, Mungu anakuhitaji, shetani anakuhitaji. Leo tunakata nyaya za mawasiliano za shetani. Mafuta yanapochuruzika, kuna roho inatoka na neema inakuja. Yes. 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 Ndio. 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 Mpaka tatu. Bwana anafanya patano. Yes. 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 Moja. Mbili. Hebu simama tumwombee huyu mtu wa Mungu. Simama wote. Kuna kitu mpaka kitoke, naona sasa. Sauti inaniambia kitoke. Aweze kusimamia kile ambacho. Nyosha mkono wako. Kuna kitu kinatoka. Hakuna kitu kinamshika. E Mungu wangu. Mungu wangu uliyebeba matokeo ya watu wengi katika maisha yao. Huyu amebeba mizigo ya watu. Amebeba mizigo ya kwake na ya watu wengine. Na mimi ninaona kitu ambacho kimefanya yeye aendelee kukata tamaa ni pale anapopata picha ya nyumbani, anaona vifungo vitatu. Sasa mashetani yote ninayaamuru sasa hivi. Sasa hivi. 1, 2, 3. Teketea. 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 Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. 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 Tunayafuta. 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 Mungu afute uchungu ulioko kwenye moyo wako. Aufute. Aufute uchungu. Aufute uchungu. Aufute. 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 Aufute uchungu ulioko ndani yako.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.